Kwa hiyo kuna watu ambao kazi yao ilikuwa ni hiyo ya kutegea, zamu ya kusafisha toilet siku za shule, yeye ataugua. Nyumbani kukiwa siku ya Jumamosi ndio tunakwenda shamba, mchungaji. Tunaenda shamba kilomita 50, unatembea kwa miguu kilomita 70 na unafika shamba, na ukitoka unakuja na majani umebeba. Mchungaji, unakumbuka yule mtu tulikuwa tunazungumza juzi ya kwamba anaenda shambani, anavuna mahindi, baba anakadiria kwamba mahindi haya anaweza kuyabeba. Unajua hakuna mzazi anaweza kukupa mzigo ambao utakuvunja shingo wala kukuvunja kiuno. Lakini ngoma inabeba mahindi pale shamba, akienda kilomita 2 tu, baba akipotezana na babake anatafuta pori, anachimba shimo, anapunguza, anabakia na sado. Akifika nyumbani anawahi kufika huko. Yaani amemwaga maharage barabarani, ametupa mahindi barabarani. Kutegea, yani ninazungumza hapa ndio maisha haya. Kwa hiyo huyu mtu mpaka leo, mchungaji, nenda kafanya research. Mmezaliwa 10, mmezaliwa 7, mmezaliwa 8. Nenda kaangalie wale waliokuwa wanategea nyumbani mpaka leo maisha yao bado wanategea. Na tena muwaonee huruma wake zao na waume zao. Hata kama mlipokea mahari ya msichana ambaye alikuwa anaongoza huko nyumbani kwenu kwa kutegea, mjue mmetapeli ninyi, wezi wakubwa. Na mjue kabisa huyo mwanaume, huyo shemeji yenu hajawahi kuoa, ndio kwanza analelea, yani ni yaya. Kuna wanaume wameoa wanawake viumbe wazito, hawajawahi kuoa hao wanaume, wao ni yaya, wanalea malezi ambayo kule kwao hajalelewa. Hiyo ngoma haijui chochote.